Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye kwa uaminifu wake, wema wake na huruma zake ametupa kibali tena asubuhi ya leo kuweza kukutana kwa ajili ya kipindi cha saa, wakati na muda huu ambapo tumefikia siku ya 28 ya 28 maombi yetu, na tumeuona mkono wa Bwana, tumeona huruma za Bwana, tumeziona fadhili za Bwana, na mkono wa Bwana usiopungukia umeinuka kwa ajili ya maisha yetu kwa namna tofauti. Hivyo leo asubuhi tena saa hii na muda huu, napenda tuunganike pamoja kuinua mikono yetu juu kusema Jehova, asante. Tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako, tunashukuru kwa ajili ya nguvu za kutafuta uso wako, tunashukuru kwa ajili ya rehema ambazo zimekuwa pamoja na maisha yetu hata saa hii. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima na shukrani nyingi kwa ajili ya maisha yetu. Umetuumba kwa ajili ya kukuabudu wewe, umetuumba kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya kazi yako ambayo umeanzisha katika uso wa nchi. Wewe ni Bwana, wewe unastahili sifa katika jina la Yesu. Mpendwa, napenda nichukue fursa hii tena asubuhi ya leo, muda huu kukaribisha katika ibada ya asubuhi na kutupeleka mbele za Bwana na kuweza kupata tafakari ya neno la Mungu la asubuhi. Ninaomba kwa pamoja tuweze kufungua kile kitabu cha Zaburi ya 34. Zaburi ya 34. Nitasoma katika jina la Yesu. Zaburi ya 34. Nitamtukuza Bwana nyakati zote, sitaacha kamwe kuzitamka sifa zake. Mimi nitaona fahari juu ya Bwana, wanyonge wasikie na kufurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, sote pamoja tulisifu jina lake. Nalimwomba Bwana naye akanijibu na kuniondoa katika hofu zangu zote. Mgeukieni Mungu mpate kufurahi, nanyi hamtaaibishwa kamwe. Maskini alimlilia Bwana, naye akamsikia, akamwokoa katika tabu zake zote. Malaika wa Bwana huwalinda wote wamchao na kuwaokoa katika hatari. Jaribu muone Bwana alivyo mwema, heri mtu yule anayekimbilia usalama wake. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, maana wenye kumchwa hawatindikiwi kitu. Hata wanasimba hutindikiwa na kuona njaa, lakini wanaomtafuta Bwana hawakosi chochote chema. Njooni enyi vijana mkanisikilize. Njooni enyi vijana mkanisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Je, watamani kufurahia maisha, kuishi maisha marefu na kufurahia mema? Basi acha kusema mabaya na kuepa kusema uongo. Jiepushe na uovu, utende mema, utafute amani na kuizingatia. Bwana huwaangalia waadilifu na kuisikiliza malalamiko yao, lakini huwapinga watu watendao maovu, awafutilie mbali na kutoka duniani. Waadilifu wakimlilia Mungu, yeye huwasikia na kuwaokoa katika tabu zao zote. Bwana yu karibu na waliokufa moyo, huwaokoa wote waliokata tamaa kabisa. Mateso ya mwadilifu ni mengi, lakini Bwana humwokoa kutoka yote. Huvilinda viungo vya mwili wake wote, hakuna hata mfupa wake mmoja utakaovunjwa. Haleluya! Ubaya huwaletea waovu kifo, wanaowachukia waadilifu wataadhibiwa. Bwana huokoa maisha ya watumishi wake, nao wanaomkimbilia hawataadhibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni zaburi iliyojaa na kusheheni ahadi nyingi za Mungu. Mambo manne ya kujifunza katika mengi. La kwanza ni umuhimu wa kumtukuza Bwana. Mungu anataka sifa, wala hahitaji maswali. Mungu anasema anakaa kwenye sifa na anahitaji watu walioumba au ametuumba sisi kuweza kumsifu.
Hivyo unapoamka asubuhi, unapoingia kwenye shughuli zako, fika hatua ya kumsifu. Ndio maana Bwana Yesu akatupa amri nyingine, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kwa Mungu anahitaji aonyeshe, aone upendo katika maisha yetu. La pili, maisha haya yana majaribu mengi, yana vitu vingi ambavyo vinashindwa kwenda vizuri, na kuna wakati atakatisha tamaa, lakini amesisitiza katika kitabu cha Zaburi 34 zaidi ya mara 5 kwamba kimbilio lako fanya ni kwa Mungu. Wakati ambapo jasho limekutoka, maisha yamekupiga sio kawaida, tafuta namna ya kupiga magoti na kuambia Mungu shida zako. Anasema maskini yule akamwita Bwana naye akamwokoa na tabu zake zote. Mungu ni jibu, Mungu ni msaada tele kwa wenye shida. Jambo la tatu, na mimi nakuuliza wewe, ule mstari wa 12, sikiliza kwa makini. Anasema, je, wewe, nakuuliza wewe asubuhi ya leo au mchana wa leo au jioni, katika jina la Yesu, watamani kufurahia maisha? Unataka maisha mazuri? Nasoma Biblia tafadhali, naomba tuelewane. Mithali 34:10, kitabu cha Zaburi 34:12. Je, watamani kula raha? Watamani kufurahia maisha? 2, je, unatamani kuishi maisha marefu? 3, je, watamani kufurahia mema katika dunia? Anakwambia mambo yafuatayo uzingatie. 1, acha kusema mabaya. Ninasoma Zaburi 34:12, 13. La pili, acha kusema uongo, mambo ya uzushi uzushi. Kuna watu wengi wamesikia taarifa kwa John au kwa Abdalla, anakuja kuongea uongo ambao yeye mwenyewe hajaudhibiti. Nimesikia, umesikia kwa nani? Acha hiyo tabia katika jina la Yesu. Watu wanasema, watu kina nani? Umeyapata wapi? Acha. Si unataka kuishi maisha marefu? Si unataka kula raha? Si unataka kula mema? Zaburi 34 ule mstari wa 12 anakufundisha, je, watamani kufurahia maisha? Aha. Je, watamani kuishi maisha marefu? Aha. Je, watamani kufurahia mema? Basi fanya yafuatayo. 1, acha kusema mabaya. Usiongee mabaya kwamba maisha magumu, wacha waseme wengine wajinga, sijui uchumi umebadilika. Acha, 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 acha. Sema mema tu kwamba Mungu najua atatengeneza njia, hata hili nalo litapita, hata haya nayo yatakwisha. Acha kusema mabaya. Lakini anakwambia pia, la pili, acha kusema uongo. Acha kusema. Kwa kuna mambo mawili, kuna mabaya alafu kwa uongo, uzushi yani. Yaani sio mtu wa kuzusha zusha mambo. Lakini bado anaendelea. Anasema jiepushe na uovu, acha dhambi, tenda mema, tafuta amani, usitafute ugomvi. Alafu anakuambia cha mwisho, izingatie hiyo amani. Ukifanya hivyo, 1, utakuwa na maisha marefu. 2, utafurahia maisha. Na 3, utafurahia mema ya Mungu katika maisha yako. Jambo la mwisho tunaweza kujifunza ni kwamba Mungu anakulinda na ubaya wote. Maandiko yanasema kwamba malaika wa Mungu wanafanya kituo, wanafanya makao kuwalinda wote wa mcha. Ukiwa mcha Mungu, unasoma neno, unaenda kanisani, unamhubiri Yesu. Ukiwa mcha Mungu, una ulinzi wa malaika. That's a privilege. Na kukuokoa na hatari zote. Usihofu, jua Mungu anaweza. Na mwisho, bonus ya 5 ni kwamba usitegemee mfupa wako utavunjika. Ule mstari wa 20. Mungu anavilinda viungo vya mwili wako. Sio anakulinda wewe, analinda viungo. Ikarabosemeka mekiriabonderebasha. What a God. Utapata wapi neema kama hii? Mungu na abariki tafakari ya neno lake, kitabu cha Mithali asubuhi ya leo. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Basi siku ya leo ikiwa siku ya 28 ya maombi, ni kupongeza ambao umekuwa na maombi. Naomba tuombe kwa ajili ya nguvu ya ulinzi wa familia au nguvu ya familia pamoja na uamsho. Mpendwa katika Bwana, familia kulingana na Biblia ni mti. Familia kulingana na Biblia ni mti. Mti unakuwa na mzizi, unakuwa na trunk, inaitwaje ile? Unakuwa na shina, alafu unakuwa na matawi. Wewe ni kasehemu kadogo ka mti wa familia yako. Kuna baba yako, babu yako, babu wa babu yako ambao ndo wametengeneza huo mti wa familia, inaitwa familia ya mtu fulani, familia ya Sako, familia ya mtu fulani, familia ambayo umetengeneza. Sasa maamuzi ambayo wanafamilia wamefanya katika vipindi tofauti tofauti yanafanya mti ule uweze kuwa namna ambao uko leo. Mathalan, ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 15, kuna maamuzi alifanya Yoshua ambayo anatufanya leo mpaka leo tumheshimu. Akasema, chagueni leo mtakayemtumikia, kama ni Mungu au kama ni Baali. Familia nyingi katika misingi yake, katika shina lake, katika mizizi yake, lilienda kutumikia miungu ambao sio Mungu wa Israeli. Kwa kuna laana ambazo ziliwafuata ambazo zimekuwa toka kizazi hata kizazi, na bahati mbaya na wewe unakuja kutokea katika familia hiyo. Naomba nikwambie, msingi wa familia yako ndio utakufanya aina ya maombi unatakiwa kuomba kwenye maisha. Kuna watu wana misingi mibovu. Mfano wewe ambao unasikia, najua Mungu amekupa neema, siku moja utatengeneza familia, wajukuu wako watamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe, kwa sababu ulikuwa umeokoka. Unaweza kujiona ni kitu cha kawaida, lakini tambua unajenga msingi wa mti mkubwa huko mbele. Kama Mungu ataruhusu ulimwengu uendelee kuwepo, ni kwamba watasema kulikuwa na babu wa babu yake ambaye ndio wewe leo, ambaye umeamua kumcha Mungu, kwa umesafisha msingi wa familia. Lakini kuna mwingine leo anajenga tabia ya kumwasi Mungu. Kuna mtu ameokoka lakini mzinzi wa kutusha, anajenga msingi mbovu wa familia yake. Mtu ameokoka lakini mchawi, anajenga msingi mbovu wa familia yake. Mtu ameokoka lakini ni muongo, anajenga msingi mbovu wa familia yake. Kwa hiyo jitahidi ujenge kwa mbegu ambayo ni nzuri, jenga msingi upya. Misingi mingi ni mibovu, na kuna dalili za familia ambazo zina misingi mibovu. Vifo vya mara kwa mara, watu hamna mtu kila katika familia nzima, hata ukienda kule kijijini hakuna hata mtu mwenye mvi mmoja, au amebaki mmoja katika 20. Sio kwamba ni umri mkubwa amefika, hapana, wamekufa miaka 60, 70, ina maana kwamba au hata 50, ina maana kuna roho inazuia mtu yote asione mvi katika familia ile. Lakini kuna wengine wana familia ambazo ni wazinzi. Babu alikuwa mzinzi, ana michepuko ya kutosha, mtoto ni mzinzi, mama mwenyewe wa mtoto amezaa watoto katika familia, wote sio watoto huyo baba, alafu unategemea mjukuu ambaye anakuwa ni mwanamke aishi kwa uaminifu katika familia yake. Hakuna kitu kama hicho. Ninaongea kuhusu misingi, nataka unielewe. Ni mti huu, mti huwezi kutofautisha. Ingawa Biblia inasema kwamba unapomwamini Yesu unakuwa kiumbe kipya. Sasa kiumbe kipya sio one time, is a process. Yes. Na ndio maana kuna watu wanamwamini Yesu, kesho anaenda kuvuta bangi, kesho anaenda kunywa pombe, kesho anaenda kufanya uzinzi. Kwa nini? Kwa sababu hajaamua kubadilika. Anasema usafishwe kwa neno. Unapozidi kujifunza katika neno, kuna tabia zinaondoka, kuna magamba yanavuka. Lakini kama hujakuwa vizuri katika neno, na maana utakuwa na tabia za ajabu huko unajiita umeokoka, na mwenyewe utashindwa, kwa sababu ile tabia itakurudisha nyuma na utashindwa kuwa mwaminifu mbele ya Mungu ambaye umemwamini. Kwa ili kujenga msingi mzuri wa familia ni nzuri kuweza kukaa chini na kutafakari mambo gani katika familia yangu ambayo inabidi niyavunje. Kuna watu familia ambao ni maskini, akifanya makosa akanunua gari lazima gari lianguke. Akifanya makosa akajenga nyumba lazima nyumba majambazi waje wavamie usiku. Au akifika hatua ameanza kutulia kiuchumi, ugonjwa unakuja ambao unakula kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho ambazo zimekamata familia. Leo kupitia maombi ya mlima huu tunaenda kung'oa na kuharibu kila roho ambazo adui ameziruhusu katika jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 mstari wa 12, Kutoka 20:12, maandiko yanasema, Waheshimu baba yako na mama yako ili uishi maisha marefu katika nchi nitakayokupa mimi Bwana Mungu wako. Na imerudiwa sana katika Agano Jipya. Kwa msingi mkubwa wa familia, cha kwanza ni kuheshimu baba yako na mama yako katika mambo mema. Obey thy parents. Ukiona tayari unagombana na baba na mama, no matter how bad they are, wanaweza kuwa hata wachawi, lakini wewe mwenye hekima, epuka kupambana nao, waheshimu no matter what. Tumia hekima, sio maana yake kwamba ukatende dhambi pamoja na wewe lakini waheshimu. Mungu hawezi kujicontradict. Sasa kuna familia, mimi najua familia nyingine walikuwa wanampiga mpaka mama yao, alafu bahati mbaya na wewe umezaliwa kwenye familia hiyo. Brother, sister, I see una kazi kubwa, lakini Yesu anaweza kukutoa hapo. Yesu anaweza kukupa neema ya kukomboa kutoka kwenye tabu hiyo, ili Mungu aanze upya kwa ajili ya maisha yako na kukupa heri katika uso wa nchi. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 5 ule mstari wa 8, tunaona kanuni nyingine ambayo ni ya msingi sana katika masuala mazima ya familia, kwa sababu Biblia imejaa familia. Labda tuanzie kwanza Wakolosai 3:20. Wakolosai 3:20. Wakolosai 3:20 anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu daima, maana hiyo humpendeza Bwana. Ni maneno ambayo yana ahadi. Naongea kuhusu msingi wa familia. Kabla sijaenda kwenye maombi, ni muhimu, kabla sijaenda kwenye maombi pamoja, ni muhimu tukajenga misingi ya kibiblia kujua vitu gani vinaweza kuharibu familia ikawa ya ovyo, misingi gani ambayo inaweza kuua familia ikawa ya ajabu ajabu, na watu wakashangaa, pamoja na watu wameokoka, lakini kuna tabia na mambo yanawafuata, mfano kichaa, au unakuta watu wanakuwa na tabia za chuki kati ya wanafamilia, hawajui kwa nini ndugu pamoja, lakini wana chuki. Ina maana kuna roho ambayo inabidi kuivunja. Biblia inasema lakini mtu kama mtu awatunzi, kitabu cha Timotheo wa kwanza 5:8, lakini kama mtu awatunzi watu wa jamaa yake, hasa wale wa nyumbani kwake, basi mtu huyo ameikana imani na ni mbaya zaidi kuliko asiamini. Kuna watu wengi wamejikopesha majukumu, alafu wanaenda kanisani. Mtu ni mwanamke, anatakiwa kuhudumia familia, anashinda kanisani asubuhi, mchana na jioni. Mpendwa, huo ni utapeli. Hatufanyi hivyo, hatufanyi hivyo. Maadamu umeamua kusema I do, kuna mambo unatakiwa yafuate. Kuna watu wawili wametakiwa kutiiwa kwenye Biblia. Kwanza ni baba yako na mama yako, lakini mme wako unapaswa kumtii. Sasa unafika hatua ile imani yako unapoteza muda mwingi kuliko kuhudumia familia. Anasema mtu kama huyo, kitabu cha Timotheo wa kwanza 5:8, mtu kama huyo ni mbaya kuliko hata asiyeamini. Nimekutana na wengi sana na wamesababisha matatizo makubwa kwenye familia nyingi. Wameua wanaume wengi na hata wanaume pia wameuawa, wameua wanawake wengi kwa sababu baba yuko bize na kusema anaenda kanisani. Kanisani kwenyewe anachokifanya sio kuomba, ni siasa siasa tu. Acha, weka ratiba vizuri ya kanisa kama Mungu alivyoruhusu. Usije ukafika hatua ukareplace maisha ya familia yako kwa ajili ya kuweza kuisaidia na kanisa. Pamoja na kwamba mwenyewe ni mtumishi, lakini you need to balance. Kila mtu anakuhitaji, wewe ni mmoja, huwezi kujigawanya, wewe sio omnipresent. Biblia inatoa misingi kwenye familia, ni lazima uweze kuona unatunza familia vipi na kuifanya ikae kwa amani kuliko chochote kingine. Unajua, usiende kwenye maneno ya watu, kwa sababu kuna watu wenye tabia mbaya ambao hata siku moja hawana hata jambo jema kwa ajili ya familia zao. Jifunze kusoma neno, kulielewa matakwa ya neno yanasemaje kuhusu familia, na Mungu atakupa heri katika uso wa nchi. Tuombe. Sema: Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uweza, asante kwa ajili ya ukombozi, asante kwa Yesu Kristo mwanao. Baba, nanyenyekea mbele zako, ninarudi kwenye msingi wa maisha yangu. Ninaomba asubuhi ya leo, mchana wa leo na jioni hii, Baba, ukafanye upasuaji mkubwa.
Jenga upya msingi wa maisha yangu katika jina la Yesu. Kwa uwezo wa Bwana ninajiondoa katika kila laana ya ndoa, laana ya familia na mababu katika jina la Yesu. Kwa uwezo wa jina la Yesu ninajiondoa katika laana yote. Baba, ulisema Yesu alifanyika laana kwa ajili yetu. Hivyo kila laana ambayo bado imekamata misingi ya maisha yangu ninaivunja, ninaitengua kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninachukua mamlaka juu ya wakuu wa anga, wakuu wa giza na kumfunga kila mtu hodari aliyeweka katika eneo lolote la maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninavunja laana zote za ndoa zilizowekwa kwenye familia yangu na adui nyumbani katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninarudisha kila mshale wa sanamu za familia zinazoathiri mafanikio yangu ya ndoa, mafanikio yangu ya kifamilia katika jina la Yesu. Sanamu zote za familia kutoka pande za nyumba ya baba yangu, nyumba ya mama yangu, ninazitengua, ninazivunja toka kwenye msingi wa maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakataa kuruhusu mtindo wowote mbaya uliopangwa na babu zangu kuzuia ahadi za Mungu maishani mwangu. Tenguka, kufa kwa jina la Yesu. Kwa uwezo wa Bwana ninakataa maagano yote yaliyofichika katika mahusiano ya nafsi kwa jina la Yesu. Kila mzunguko wa ugumu wa maisha katika familia yangu vunjika kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaamuru familia yangu ifanye maendeleo, kuwe na familia yenye mafanikio, familia iliyoinuka kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, acha kila nguvu mbaya inayojaribu kuunda upya hatima yangu iaibishwe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, acha kila nguvu mbaya inayojaribu kuunda upya hatima yangu iaibishwe katika jina la Yesu. Kila shida ya kizazi katika familia yangu toka, toweka kwa jina la Yesu. E Bwana, ninajiondoa katika uchafuzi wote wa ndoto, aina yoyote ya ndoto ambazo hazijatoka kwako, ninafuta kwa damu ya Yesu. Baba yangu, baba yangu, ninaamuru kila shamba baya maishani mwangu toka, angamia kwa jina la Yesu. Kila alama mbaya kwenye familia yangu futika katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba nyendo zozote asi zinazozunguka mkondo wa damu yangu ama toka katika damu yangu. Kwa uwezo wa Bwana ninaingia katika familia. Naomba Baba uingie katika familia yangu, naomba uikomboe na kila mtu aliye katika uharibifu, mnyororo wowote wa uovu katika familia yangu ninautengua, ninauvunja, toka katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila changamoto ya uchawi katika hatima yangu kufa katika jina la Yesu. E Bwana, katika familia yangu ninakataa kifo kisichotarajiwa. Ninavunja roho ya mauti kabla ya wakati katika jina la Yesu. Achia roho yangu Baba, katika jina la Yesu. Ninaomba ukombozi wa familia yangu kutoka katika kila roho ya umaskini, roho ya mateso. Achia familia yangu, achia familia yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kama kuna mtu ambaye ninadai ustawi wa Mungu, Baba, naomba nisaidie niweze kuangaza katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba kama kuna mtu ninapokea muujiza wa ukuaji, ninapokea muujiza wa nguvu zisizo za kawaida, ninapokea muujiza wa kusonga mbele katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba inuka ukafanye jambo jipya katika familia yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba inuka ukafanye jambo jipya katika familia yangu kwa jina la Yesu. Ewe upanga wa ukombozi, kata kila mti wa mateso katika familia yangu kwa jina la Yesu. Ewe upanga wa ukombozi kutoka kwa Bwana, kata kila mti wa mateso katika familia yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba nguvu yoyote mbaya kutoka nyumba baba yangu, angamia kwa jina la Yesu. Kila nguvu mbaya kutoka nyumba mama yangu, angamia kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyowafuata wazazi wangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Roho ya mauti kabla ya wakati, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini, kupata na kupoteza, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba nguvu yoyote mbaya inaonifuatia kutoka nyumba baba yangu, angamia kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kila nguvu mbaya inanifuata kutoka nyumba mama yangu, angamia kwa jina la Yesu.
Kila mti wa wachawi unaofunga placenta yangu, unaofunga uzazi wangu, au ilitumika kwa ajili ya ushirikina nilipokuwa nazaliwa, ninaamuru nyauka, shindwa milele. Baba, nakushukuru kwa wazazi wa kibiolojia ulionipa. Nashukuru pia kwa wazazi wangu wote ambao umenipa katika jina la Yesu. Nashukuru kwa damu ya Yesu inaonikomboa kutoka kila uzazi na urithi usiomcha Mungu katika jina la Yesu. Baba, ninadai uzazi mpya katika Abraham katika jina la mimi ni mtoto wa Abraham, na ninaomba Baba, nikiinua mikono yangu juu, baraka za Abraham ambaye ni baba yangu, shuka juu ya maisha yangu. Upako wa Abraham shuka juu ya maisha yangu, baraka za Abraham shuka juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninatubu dhambi zozote katika ukoo wangu, katika familia yangu ambazo zilifunga maisha yangu. Ninaachilia baraka sasa Baba, ninaomba nikabarikiwe kila nakoenda. Naomba Baba unisamehe na kunihurumia katika ukoo wetu, kama kuna dhambi ambayo ipo ambayo imesababisha niweze kukwama. Baba, katika nyumba mama yangu na nyumba baba yangu, ninavunja na kutengua dhambi hiyo, ninavunja na kutengua mikataba hiyo katika jina la Yesu. Baba, naomba neema. Baba, naomba kibali. Baba, naomba uwezo. Baba, naomba nguvu katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Tunapomalizia sehemu ya mwisho ya maombi yetu kwa ajili ya familia, sema: Baba, ninaomba dhidi ya kila vita ambavyo havijakamilika au kuhamishwa kutoka kwa wazazi wangu, ninaomba vita hivyo sambaratika katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu ninakataa na kukataa uhamisho au makabidhiano yoyote kishetani kutoka katika mti wa familia yangu. Ng'oka, achia mwili wangu na roho yangu na kizazi changu. Ninaamuru kila vita ambavyo havijakamilika kwa wazazi wangu katika maisha yangu, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu ninajifungua kutoka nguvu za kushindwa kiroho kwa wazazi wangu katika jina la Yesu. Ninaamuru nguvu iliyowazuia wazazi wangu wasiweze kufanikiwa kiroho, wasifanikiwe kiuchumi, wasifanikiwe kimaisha, hazitaweza kunizuia kwa jina la Yesu. Natangaza kwamba kwa neema ya Mungu hakika mimi ninashinda vita, ninashinda vita katika jina la Yesu. Kwa sababu nimezaliwa na Mungu, ninaushinda ulimwengu kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninafuta kila rekodi mbaya katika familia yangu ambayo inaweza kusema dhidi yangu. Baba, kama kuna rekodi ya uharibifu, rekodi ya mauaji, rekodi ya kuaibishwa, rekodi ya wizi, ninaifuta kwamba isiguse maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kama Yusufu, ninapokea upako wa kusitisha vita vya kifamilia katika jina la Yesu. Baba, kama Yusufu, ninapokea upako wa kusitisha vita katika familia kwa jina la Yesu. Baba, kama Yefta, ninapokea neema ya kuandika upya historia yangu katika jina la Yesu. Baba, kama Yefta, ninapokea upya neema ya kuandika upya historia ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kama Daudi, naomba unitumie kumuua Goliati yoyote wa familia yangu katika jina la Yesu. Natumia kombeo, ninampiga Goliati kwa jina la Bwana wa majeshi katika jina la Yesu. Baba, naomba nipe uwezo wa kushinda nguvu ambazo ziliwashinda wazazi wangu. Inawezekana uzinzi uliwashinda wazazi wangu, naomba nguvu ya kushinda. Inawezekana umaskini uliwashinda wazazi wangu, naomba nguvu ya kushinda. Inawezekana ndoa ziliwashinda wazazi wangu, naomba nguvu ya kushinda katika jina la Yesu. Baba, naomba unipe uwezo wa kushinda vita ambavyo Baba viliwashinda wazazi wangu katika jina la Yesu. Baba, kwa sababu mimi ni mzao wa Ibrahimu, ninamiliki malango ya adui zangu kila wakati kwa jina la Yesu. Mungu wangu, naomba nimiliki malango ya adui zangu. Adui yoyote, mtu yoyote anainuka kama adui yangu, naomba nikamiliki malango yake sasa kwa jina la Yesu. Baba, naomba upako wa maombi upate kuingia ndani yangu ili nisianguke tena kwa jina la Yesu. Ninapokea nguvu ya maombi hata nishinde vita katika maisha yangu. Ninaamuru roho ya kutokuwa na maombi na uvivu katika maisha yangu na ambao umetokea kwenye familia yangu kufa sasa kwa jina la Yesu. Baba, naomba fungua macho yangu kuona vita vinavyonikabili, nipe mkakati wa kuzishinda katika jina la Yesu. Baba, naomba fungua macho yangu kuona vita vinavyonikabili, nipe mkakati wa kuvishinda katika jina la Yesu. Ninapokea hekima ya kibiblia na mkakati wa kuwashinda adui zangu wote katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba vita vya maisha mafupi vishindwe katika maisha yangu. Naomba vita vya uzinzi vishindwe katika maisha yangu. Naomba vita vya uvivu vishindwe katika maisha yangu. Naomba vita vya kurudi nyuma Vishindwe katika maisha yangu. Naomba vita vya kukata tamaa vishindwe katika maisha. Naomba vita vya chuki vishindwe katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba vita yoyote ya zamani kutoka nyumba ya baba yangu, ninaamuru leo ipate kumalizika. Vita yoyote ya babu zangu, baba zangu ambayo inanifuatilia mpaka leo, ninainyamazisha, futika kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba mamlaka zozote ambazo zimepewa kunizuia, ninazizuia kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba asubuhi ya leo vita vyovyote kwenye msingi wa maisha yangu vipate kuisha leo. Ninaomba kujenga upya msingi. Mimi na nyumba yangu tutamfuata Bwana wa majeshi. Mimi na nyumba yangu tumeamua kumtii Kristo. Naomba unisaidie katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ongera, endelea kuomba maombi ya siku ya leo na utamwona Mungu katika maeneo yote ya maisha yako. Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu, achelewi wala hawai, na atatenda zaidi ya kuzidi. Ni maombi mazito, ni maombi ambayo yanakufanya ujenge upya msingi wa maisha yako. Kwa usiyafanyie masiara, amua kuyarudia na kuyarudia, na Mungu atabariki kizazi baada ya wewe, katika jina la Yesu. Sema pamoja neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu akubariki.